Akizungumza Amina Rabi Swai, mchungaji wa Dayosisi ya Kaskazini jimbo la Hai, katika msiba wa familia ya Evel Meena, mhasibu wa BAVICHA Taifa, ambaye ameondokewa na baba yake mzazi Elikira Ezekiel Meena mkoani Kilimanjaro, amesema kuandika wosia haimaanishi kuwa utapoteza maisha, hivyo jamii iondokane na mitazamo ya namna hiyo ili kuweza kuziacha familia zao bila migogoro.
Kuna watu wanafikiri wakiandika wosia wanakufa. Sio kweli. Kufa utakufa hakika, lakini kuandika historia, kuandika wosia wako kwamba mimi ni nani, nina nini, kiko wapi, kitunzikeje, ni hekima kabisa, ni busara ya hali ya juu. Pita kwenye ngazi zile zinazostahili za kisheria, za kijamii, acha wosia wako pale, ili hapa kama kuna chochote ulicho nacho ungependa kifanyikeje, hakitaingiza watu katika matatizo. Kuna watu wameondoka wakiacha fujo kubwa nyuma kwa sababu ya neno dogo tu la kuacha maandishi na wosia wa kila alichokichuma, jinsi ambavyo angetamani kifanyike.
Aidha, msiba huo uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali ngazi ya juu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akiwa anawasilisha salamu za rambirambi, ameahidi milioni 4 kwa kumalizia moja ya mradi ambao ulikuwa unasimamiwa na marehemu pindi akiwa mwenyekiti wa kijiji kabla ya kufikwa na umauti wake.
Mzee Meena alikuwa anafanya kazi za watu, amepigania na amesimamia barabara vizuri, amesimamia masuala ya umeme katika kijiji chote hiki, na alikuwa ameshapata kibali cha kuweza kukarabati jengo lililokuwa la ushirika kuwa zahanati ya kijiji. Naomba tukubaliane kwamba hiyo zahanati ikamilike. Kama wananchi walichanga shilingi milioni 1 na mnataka milioni 5, mimi nitawatafutia milioni 4 ili kumbukumbu ya mzee iweze kuwa kamili.
Naye Evel Meena, mhasibu wa BAVICHA Taifa, ameshukuru uongozi wa Chadema kwa kufika katika msiba huo.
Nitoe pongezi zangu na shukrani zangu nyingi za dhati kwa chama changu, chama cha Chadema, kwa kuhakikisha swala hili tumelimaliza salama. Nina machungu mengi kwa kuwa wote mnafahamu ni mwaka huu mwezi wa pili mamangu mpenzi aliweza kututoka. Leo tena babangu ametutoka. Lakini yote nafahamu ni mipango ya Mungu, kwa kuwa alinipa wazazi hawa wenye upendo mkubwa na mimi nikaweza kuwapenda na kuwategemea duniani hapa. Sasa ameamua kuwachukua. Najua anajua ni jinsi gani ataniwezesha niweze kuishi, kwa kuwa yeye anasema ni baba wa yatima na mimi sasa ni yatima. Naamini ya kwamba yeye ni baba yangu na atanisikiliza kwa kila ambacho ninachomuomba.